Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqail wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatan liqaumi yatafakkarun. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa mnaonifuatilia katika mitandao yetu na chaneli mbalimbali, mimi ni Sheikh ABALQAASIM, nimekuja mbele yenu leo na mada adhimu, mada inayosumbua jamii, mada inayotesa jamii. Mada hii tumeipa anwani, jina lake nasema adabu za tendo la ndoa. Adabu za tendo la ndoa. Tendo la ndoa ndiyo tukio pekee ambalo lenye kumfanya mwanadamu akabaki kwenye uwanadamu wake, na ndilo tendo pekee ambalo lenye starehe lilokusanya starehe zote za dunia. Tendo la ndoa lina adabu zake na utaratibu wake. Tunapolikosea tendo la ndoa huwa tunakikosea kizazi cha Kiislamu. Tunapokikosea kizazi cha Kiislamu, tunapoteza matumaini ya kupata jamii iliyokuwa bora katika maisha yetu. Kwa sababu kuna namna fulani ukifanya tendo la ndoa unawapata watoto wahuni. Kuna namna fulani ukifanya tendo la ndoa unawapata watoto wema. Kuna namna fulani ukifanya tendo la ndoa unawapata watoto wabakaji, watoto washenzi. Kwa watoto wengi, jamii inaandaliwa kwenye utaratibu wa tendo la ndoa. Sasa kuna mambo matatu ambayo nitayazungumza leo katika adabu ya tendo la ndoa. Ya kwanza nitayazungumzia adabu zinazopatikana kabla ya kufanya tendo la ndoa. Pili nitazungumzia adabu zinazopatikana ndani ya tendo la ndoa. Tatu nitazungumzia adabu zinatakiwa kufanywa baada ya tendo la ndoa. Adabu ambazo zinatakiwa zifanywe kabla ya tendo la ndoa ni mulaaba, yani kuchezeana. Kabla hujafika katika tendo la ndoa, yatakikana mwanamume amchezee mwanamke na mwanamke amchezee mwanamume. Na jukumu la kuchezeana katika tendo la ndoa ni jukumu la wote wawili, sio jukumu la mtu mmoja. Bahati mbaya sana, wake zetu, wala siiti dada zetu, sababu nazungumzia mambo ya ndoa hapa, wake zetu wengi wamekuwa wanadhani jukumu la kutafuta stimulation, hisia za mwenzako ni jukumu la mwanamume. Na ndio maana mwanamke anapokuwa anahitaji lile tendo la ndoa, anachokijua yeye ni kufika tu kujilaza, akiamini kwamba mwanaume atakuja atashughulika. Hata pale inapofikia mwanamume anakuwa ana tatizo labda za kistress, ana matatizo labda fulani, ana mawazo fulani, akawa hawezi kukabiliana nalo lile tendo la ndoa, utakuta mwanamke anashindwa kumtoa katika zile stress huyu mwanamume ili mawazo na fikra zake yarudi pale. Na jinsi ya kumfanya ukamrudisha hisia pale ni wewe mwanamke kuuchangamkia mwili wa mume wako, kwa maana ni kuuchezea. Hii mada tunazungumza ni mada iko wazi kabisa, lazima tuelekezane ili kulinda ndoa zetu wakati fulani. Kwa hivyo almulaaba, katika hadithi imekuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira anasema, nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anil mulaaka qabla almulahaba, Mtume kakataza kumuingilia mwenzako kabla hujacheza cheza naye. Kwa jambo la kwanza ni mulaaba, kucheza naye. Katika kabla ya tendo la ndoa kuna adabu tatu zinatakiwa zifanyike. Ya kwanza ni mulaaba, ya pili iktisahul alhali, kuchunga hali ya mwenzako. Kuchunga hali ya mwenzako. Yatakikana ujue kabla hujakwenda kulifanya tendo la ndoa, umjue huyu mwenzangu sasa yupo kwenye mudi au hayupo kwenye mudi. Kama hayuko kwenye mudi, fanya juhudi aingie kwenye mudi ili mambo yaweze kuwa budi. Kama hayuko kwenye mudi, fanya juhudi aingie kwenye mudi ili mambo yaweze kuwa budi. Yani hivyo mshanielewa.
Kwa hivyo hakikisha unafanya juhudi ili mwenzako awe kwenye mudi, ili mambo yaweze kuwa budi. Hayo ndio tunayosema kabla ya tendo la ndoa. Lakini lingine ambalo anatakiwa ulijue na kulizingatia kabla ya tendo la ndoa ni kuangalia wakati. Chunga wakati. Ni muda gani mzuri unadhani mtu unaweza kukutana naye, mke wako ama mume wako? Sio unamkuta mume yupo kwenye laptop time za kazi, mchana, jioni, saa 10, 11 jioni, yupo kwenye laptop anashughulika na kazi za ofisini. Wewe unakuja pale, mume wangu nimekutamani, twende. Hebu chunga wakati, chunga na mazingira basi. Huyu mtu sasa hivi yupo katika mazingira gani? Kuna wakati sawa, ukifika huo asijishughulishe wakati wa shughuli. Narudia tena, usijishughulishe wakati wa shughuli. Kuna wakati hutakiwi kujishughulisha. Umeingia wakati, sisi tumezoea, si lazima tendo la ndoa kufanyika usiku, si lazima, lakini at least ndio tumezoea time fulani fulani tupo kwenye makazi mabizi na nini. Sasa umefika muda wa shughuli, usijitie shughuli. Almashughulu la yushghalu, wanasema mwenye shughuli asishughulishwe. Kwa muda wa shughuli, shughulika na shughuli ile pale. Kwa hiyo kuchunga wakati, lazima ujue mwenzako muda huu unafaa kukutana naye au sifai, yupo katika mazingira gani. Na wewe mwanamume pia basi, si dhambi, lakini umekuja nyumbani umemkuta mwenzako yuko jikoni ananuka vitunguu, kashika vitunguu saumu, vitunguu maji, wataka kumvamia, twende twende. Angalia wakati, mpaka anajistukia mtoto watu, mume wangu lakini na shombo, kashika samaki we. Angalia wakati. Ndo adabu za tendo la ndoa. Mkiyafuata haya ninayowaambia, mtaenjoy na mtakuwa kila siku mnajiona wapya katika kulielekea tendo la ndoa. Adabu nyingine kabla ya tendo la ndoa, ya kwanza nimesema ni kuchezeana, ya pili kuchunga hali. Kuchunga hali na kuchunga wakati vitu viwili tofauti. Kuchunga hali kwamba je, yupo kwenye mudi? Kuchunga wakati, je, hivi sasa hayuko bize, hayupo kwenye kazi fulani fulani. Kwa hivyo iwe hivyo. Adabu za ndani ya tendo la ndoa. Nimeeleza adabu tatu za kabla, sasa nazungumzia adabu tatu wakati sasa jambo linaendelea. Adabu tatu. Adabu ya kwanza, gusa sehemu stahili, nenda mahala stahili. Ni makosa makubwa mno, mnaishi miaka 5, 6, 7 hamjajuana kwamba mwenzangu ashiki zake ziko wapi. Ni makosa. Kuna watu wanaishi hivyo, hajamjua mwenzake amguse wapi, ndiyo mambo yanakuwa barabara. Ni aibu, faaru thumma aru, ni aibu kisha ni aibu. Yatakana huyo ni ndege wako bwana, hiyo ni milki yako. Yatakana akitaka yale mambo wala utumii nguvu kubwa, ukienda tule sehemu umemmaliza yu hoi. Lazima ujue wapi pa kugusa kwa mwanaume na mwanamke. Wanawake pia mnatakiwa mjue, sisi wanaume pia kuna mahala mkitugusa twababaika, ni tunachanganyikiwa. Lazima mjue hizo sehemu, lazima mjue mwenzako wapi unamgusa. Adabu ya kwanza ni kujua wapi unakwenda kugusa ukiwa ndani ya tendo la ndoa. Adabu ya pili, kuzuia hisia zako mpaka uhakikishe mwenzako amefika kileleni. Kujizuia hisia zako mpaka uhakikishe mwenzako amefika kileleni. Kuna utaratibu wa kufanya. Hii inawalenga sana wanaume. Wanaume wengi sana wakishamaliza wao habari zao hawataki kujali kuhusu wenzao. Ni makosa makubwa. Ni makosa. Usiondoshe ala, usiondoshe kisu kwenye ala mpaka ile ala imwage kutu zake nje, ndo utoe kisu chako. Kama utaondosha kisu kwenye ala, basi hakikisha ukirudishe tena mpaka ala yenyewe itoe sauti ile, ione kwamba sasa kisu kimefika mahala pake. Nazungumza kwa majazi kidogo, mnisamehe sana, nashindwa kuja direct, sijui mada hii ataiangalia nani na nani. Kwa hiyo Hakikisha ala yako unayoweka we mwanaume, hakikisha mwenzako naye anafurahia show, anafika mahala husika. Na utajuaje kwamba amefika na utafanyaje? Tusitake tena kuambiana hapa kama tupo kwenye somo. Ukitaka haya nione tena inbox, nitakufahamisha vipi namna ya kufikisha katika lengo kama hilo. Hizo ni adabu ndani ya tendo la ndoa. Adabu nyingine ya ndani ya tendo la ndoa, ukimaliza lile tendo pale, hiyo tutakwenda kwenye baada. Ukiwa ndani ya tendo la ndoa, usizungumze mazungumzo ya kidunia ama mazungumzo yasiyohusiana na tendo la ndoa. Usije ukaleta story. Kwa mfano, mwanamke unahitaji kitenge cha waksi, mumeo hajakuletea, umehitaji dhahabu hujanunuliwa, umehitaji kulipiwa kodi ya nyumba, hujalipiwa. Ukaona pale wakati mpo katika ile shughuli ndo unamwambia ile kodi vipi, utanipa saa ngapi, ile dhahabu ni vipi. Usilete maneno nje na ongeeni maneno ya kimahaba. Kuna wengine kila unavyomwambia maneno ya kimahaba ndo unampandisha ashki. Huku kidogo umesogea kwenye sikio lake na kupenda na kupenda sana sweetheart. Kuna maneno ya kusema pale, basi wakati unaongea yale maneno mwenzako ashki zinapanda zaidi. Kwa hivyo ndani ya tendo la ndoa adabu nyingine ni hiyo kwamba usizungumze maneno ya nje na lile tendo lenyewe, usije ukamrusha mtu steam. Steam inaweza kuruka mara moja ndani ya sekunde tu kadhaa. Adabu baada ya tendo la ndoa. Adabu baada ya tendo la ndoa. Baada ya tendo la ndoa, nisemeje, Allah ya Rabbi, Mungu nisaidie. Baada ya tendo la ndoa, kile mnachotumia kufutia mambo yenu yale, hakikisha kila mtu anakuwa na cha kwake. Msitumie kitambaa kimoja ama nguo moja ama kitu ama tishu moja. Baada ya tendo la ndoa, kila mtu awe na cha kwake. Athari inayopatikana mnapofutia kitambaa kimoja, mnatengeneza magomvi na chuki. Hujui hii siri yake, lakini ukinitafuta inbox nitakwambia kwa nini. Sitakufafanua hapa. Mnapotumia kitambaa kimoja mmefutia kafutia huku, hamwezi kuelewana. Chunguzeni magomvi yenu nyinyi mnaogombana gombana ovyo, tatizo lilianzia hapa. Baada ya kumaliza tendo la ndoa, mkatumia kitu kimoja kufutia habari zenu. Kwa ukimaliza tendo la ndoa, usifutie kitambaa kimoja wote wawili, kila mtu awe na cha kwake. Na haya maneno aliyasema Sayyidina Ali karramallahu wajha, alipewa wosia na Mtume Muhammad. Nenda katafuta kitabu kinaitwa Alwasiyati li Sayyidina Ali, Wasiyatu Nabii li Sayyidina Ali. Kitabu kinaitwa Wosia wa Mtume kwa Sayyidina Ali. Haya maneno Mtume alimwambia, mkimaliza habari zenu msitumie kitambaa kimoja kujisafisha. Adabu ya kwanza baada ya tendo la ndoa. Adabu ya pili baada ya tendo la ndoa, ukimaliza, kama munahitaji mtoto, mtaangalia mnataka mtoto wa aina gani. So mtoto mnapanga wenyewe tu, iko hivyo, wewe ndio utapanga nataka wa kike wa kiume. Mtu anaweza akaona unakosea, ile aya nitakusomeeni baadaye, lakini hapa unapanga mwenyewe. Kwa hivyo mlalo ambao haupendezi kulala ni mlalo wa chali chali, wa kifudifudi, haupendezi sana kulala. Lakini kulala upande wa kulia, kulala upande wa kushoto, kulala chali ni sawa, lakini kulala kifudifudi haipendezi na si vizuri kulala kifudifudi baada ya tendo la ndoa. Hizo ni adabu zinazopatikana kabla, ndani na baada ya tendo la ndoa. Kabla ya yote, hujafanya yote, nataka nikupeni faida. Mwanamke, wakati unajua leo unataka kukutana na mwenzako, fanya hivi: tafuta ndizi moja, tafuta avocado kidogo tu, alafu tafuta na tende hata tatu na maziwa kiduchu, zibrendi, mpe mume wako anywe na wewe mwanamke kunywa. Sio tu itakufanyeni mwende kwa raha ili tendo, bali pia Inamfanya mtu analala kwa amani. Wallahi nawaambia, hasa wanawake, kama una mume wako ana mastress, mwanamke atakayemtengenezea tende mume wake tende tatu, akachukua na ndizi moja na avocado moja, akasaga pamoja, akamtengenezea juisi usiku, mwanamume analala kwa raha, na ikitokezea akifa kwa usiku ule, basi wanakufa yule mume aliyekuwa ana radhi na wewe. Yaani inatengeneza amani ya nafsi kuliko unavyofikiria. Hata kama lile tendo la ndoa, kuna watu wanachukia tendo la ndoa, labda kuna majini mahaba yanasababisha mtu kuchukia tendo la ndoa, au kuna mtu alitendwa anasababisha kuchukia tendo la ndoa. Basi ukiwa utakunywa juisi hii kabla ya tendo la ndoa, ile chuki itaondoka na utasikia raha na amani kubwa sana. Lakini kwa wale watu ambao hawawezi kabisa kupambana katika tendo la ndoa, hapo unatakiwa wapate dawa moja inaitwa Al-Kubra, ama kuna dawa wanatakiwa inaitwa Al-Quwa. Al-Quwa ni dawa aina gani? Hii ni dawa inapikwa, inatengenezwa kupitia siki, inatengenezwa kupitia asali, inatengenezwa kupitia habati soda, inatengenezwa kupitia uwatu. Kuna miti kama 9 hivi unatengeneza, alafu unatia na kitunguu thaumu vizima vile unaviblendi, una blendi kitunguu thaumu, una blendi asali mbichi, una blendi na ndimu, una yale maji ya ndimu, alafu unatia na siki, alafu unatia na asali, unatia na madawa ya aina 5. Ya salam, ya salam. Hii dawa akiitumia mtu ambaye hata hawezi kabisa tendo la ndoa, amefeli, basi jambo linakuwa zuri. Na kwa yule mwanamke ambaye hasikii ladha, hasikii appetite ama yoyote, hana ile stimulation, hasikii mvuto, hasikii uchangamfu wa tendo la ndoa, mkitumia dawa hiyo basi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa maelezo zaidi piga namba zinazopita hapo chini, ama njoo ofisini kwetu ABALQAASIM Dua Center pale Mbagala Kizuiani, utaweza kutupata na kuweza kusaidiana mambo mengi zaidi. Walafu aminkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.